Kutufikisha eneo hili, maana aliyelala hapa ni mtu ambaye alikuwa kiongozi wetu mkuu wa Simba Sports Club. Alituongoza na kipindi cha mafanikio kwa miaka nenda rudi. Tumekuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, ambayo wewe ulimtwaa ukampeleka mbinguni. Eneo hili likawa wakfu, watu wa Simba walifika eneo hili, likawa sehemu ya matukio makubwa katika dunia hii. Simba ikafanikiwe, Simba ikazidi kwenda juu kwa kupitia yeye mwanzilishi, kwa kupitia yeye ambaye alifanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Mungu uliumba mbingu na nchi, tunasema asante mama, maana wewe ulitwaa na ukampeleka mbinguni na ukaenda kumpumzisha. Hata sisi tuliokuja eneo hili, Mungu uliumba mbingu na nchi, eneo hili likawa wakfu kwa watu wote waliofika eneo hili, ikawa wakfu kwa Simba Sports Club na watu wote pamoja na wanachama pamoja na wapenzi wa Simba Sports Club. Mtu huyu aliyelala hapa, ikawa sisi kuja kumtembelea siku ya leo, ikawa siku ya baraka, ikawa siku ya mafanikio. Simba ikafanikiwa mwaka huu, Simba ikatoa makombe yote barani Afrika pamoja na Tanzania. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwake, familia anaikabidhi mikononi mwake, na watu wote waseme amen.
Amen. Au kasi ndakala. Ah, kushine tayari.